E bwana, mambo vipi mwananchi? Ule msimu wa mafanikio, msimu wa kuvimba, msimu wa kubeba mataji umekwisha malizika, na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kupata makombe, tumeweza kumfunga mtu nje ndani, tumefanya paredi, lakini vile vile tunasema kama uliwahi kufikiria Yanga imemaliza sherehe, basi tunakwambia unajidanganya, sherehe bado zinaendelea. Sasa kuna matawi mbalimbali ambayo yamejipanga kwa ajili ya kufanya sherehe mbalimbali za kufunga huu msimu baada ya kupata mafanikio makubwa. Sisi tunaelekeza ya matawi kwamba wanatakiwa watupigie simu sisi makao makuu ili tuweze kuwapa uwakilishi kwa kupitia nambari hizo unazoziona katika video hii. Na tunashauri sana matawi haya wakati yanajiandaa kufanya sherehe hizi za ubingwa, sherehe za kufunga msimu, basi wahakikishe wanachama wao wamekwisha lipa ada, lakini pia matawi yawe yanatambulika, matawi yenye cheti cha ithibati na kutambuliwa na hapa makao makuu. Na hata kama hamtambuliki, basi mmejipanga, mpo watu wanachama 100 na mnahitaji kusajiliwa, basi tutawasajili, tutawaletea na cheti na nyinyi mtafanya sherehe zenu. Kwa hiyo hakikisheni wanayanga mnaojipanga mikoa yote mnaotaka kufanya sherehe, wasilianeni na makao makuu Young Africans Sports Club ili tuweze kuwapa utaratibu nini cha kufanya, na tuhakikishe tunafanya sherehe ndani ya msimu huu kabla tujaanza msimu ujao. Kwa hiyo tufanye sherehe zetu ambazo zitakuwa na ukomo mwisho wa tarehe 1 mwezi wa 7.